Katika ufisadi. Mbona mjadala huu bado unaendelea humo nchini? Ndiposa tumejikita hapa tukiwa na bunge la Kivumbi kama ilivyo ada, na pia tuko na wageni wetu studioni, lakini pia hapa jijini tuko naye Hassan mwana wa Ali ambaye leo ndiye mwenyekiti wetu wa kituo chetu cha kura. Hassan, upande wako mambo yako vipi?
Nashukuru sana mwenzangu Zubeda Kome kama ulivyotanguliza. Kwa hakika zoezi ndo kama hivi linaendelea na limeanza. Tumefanya kuchelewa kidogo kutokana na hitilafu hapa ya mitambo yetu, lakini nina imani kwamba hawa wapiga kura na imani na tume hii ya uchaguzi ya KTN News hatutopelekwa mahakamani ama kwengineko. Lakini tujuavyo tangia milango ya saa 12, mtazamaji wa KTN News na kwenye habari zetu za KTN Home tumekuwa tukikuuliza swali nyeti sana, haswa tukielekea uchaguzi mkuu Agosti 8, swala la ufisadi. Na tumekuuliza unafikiri ni asasi ama taasisi ipi ambayo imefeli katika vita dhidi ya ufisadi? Na hawa wananchi ambao unaweza ukaona mgongoni pangu hapa katika eneo hili la Kencom wanaamua kama ni tume ya maadili na kupambana na ufisadi imeshindwa katika vita dhidi ya ufisadi, ama ni rais kafeli katika kupambana na ufisadi kwa kipindi hiki ambacho amekuwa uongozini, ama ni mahakama. Je, kesi za ufisadi zikipelekwa mahakamani hatima yake inakuwaje, mtazamaji? Au ni mwananchi yeye mpiga kura na mimi ndio ambao kwamba tumefeli na kuchangia kuwepo kwa visa vingi vya ufisadi, ama ni kaunti? Kaunti hapa tunarejelea kaunti zote 47 kutegemea na kaunti ambayo kwamba mtazamaji unatizama KTN News kwa sasa hivi, na wao kama unavyoona wanashiriki na wanaendelea na zoezi hili. Kabla sijarudi kwako Zubeda, kuna mama mmoja hapa nitasema naye angalau sekunde 30 kisha turudi kwako. Nimekuona mama, simama hapo ukipiga kura hapa. Awali mweleze mtazamaji jina nani?
Naitwa Lois Maina.
Maina, Nairobi, unajishughulisha na nini?
Na nimejiajiri,
Kazi gani unauza? Labda nguo ama viatu?
nauza nguo.
Unauza nguo. Tunazungumzia swala la ufisadi. Mwanzo wewe ufisadi umekuathiri kivyovyote?
Ndiyo, kwa sababu unaweza pata kama hii mambo hii ya watu kuiba pesa, wakipelekwa kwa anti-corruption, wanaachiliwa, wanapatikana hawana kosa lolote, na hadi pesa zimepotea. Alafu unapata sisi wananchi sisi ndio tunahangaika.
Aha.
Uchumi inazorota.
Kwa hiyo kile ambacho kimejitokeza kutoka kwa Mama Lois ni kwamba anahisi tume ya EACC kwa maana ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi sawa na mahakama vimefeli. Manake akipelekwa kule Zubeda kwamba kahusika na ufisadi, jioni ameachiliwa, yuko huru huria katika taifa hili la Kenya. Ni mengi wanaendelea kupiga kura, tutasema nao, lakini kwa sasa Zubeda Kome na wanafunzi na jopo lako la bunge la mwananchi, uwanja ni wako.
Ni mwenyekiti wetu wa uchaguzi Ali Hassan Kauleni ambaye anafuatilia kura zinapigwa vipi, raia wa hapa jijini wanapigia nini kura kuhusiana na swala hili la ufisadi. Na nilivyotangulia kukueleza ni kwamba leo tuko nalo bunge la Kivumbi, na upande mwingine tuko na wageni studioni, ambapo kando yangu tuko naye Margaret Nganyi ambaye ni mkazi wa mtaa wa Dagoretti North. Karibu sana na shukrani kwa kuwa nasi.
Asante.
Naam, na pia kando yake tuko naye Manogola, kiongozi wa wanafunzi katika chuo kikuu cha Mount Kenya University. Karibu sana.
Asante sana.
Na mwisho kabisa pale tuko naye Hussein Mohamed ambaye ni mkazi wa mtaa wa Kibra. Karibu sana.
Sawa, nakaribia.
Na kuona una sheti ya NYS.
Na ningependa kuwa oh, sawa.
Kaa tu ni sawa.
Mimi ni mojawapo ambao wa vijana ambao walifaidi kupata hii kazi ya vijana, na tuliandikwa ile juma ilipita Uhuru Garden, katika bweni wa Uhuru Garden, na niliweza kupata nafasi kujiunga na hii kazi ya vijana. Na tena nashukuru, narudisha shukrani kwa rais, kwa maana sisi vijana ambao hatuna kazi tunatumika kwa uchaguzi na siasa, na tunatumika na wanasiasa, wanatutumia kama chombo ya kututumia.
Na bila shaka pia leo kama ilivyo kawaida tuko nalo bunge la Kivumbi. Hamjambo? Shukran sana kwa kuwa nasi. Tunaona kila mmoja anasema kuna fisadi humu nchini na wanapokamatwa hakuna hatua ambazo zinachukuliwa dhidi yao. Kwanza kabisa tuelewe fisadi ni nani na ufisadi ni nini? Tuanze nawe, tueleze jina lako, tueleze unaposema kwamba mtu fulani ni fisadi unamaanisha nini? Tumia mikrofoni karibu.
Asante sana mtangazaji kwa jina Speida. Mi majina yangu ni Kennedy Onyancha.
Uweke karibu.
Mi ni mkereketo wa kisiasa ama kwa wakati mwingine mimi ni mchanganuzi wa masuala mbalimbali ya kiuchumi na kisiasa pia. Nimekushukuru sana kwa kutumia hilo tamshi ya kusema kwamba Hiki kitendo cha ufisadi ni donda ndugu. Ni ukweli tunakubaliana na wewe, ni donda ndugu. Ni vibaya sana nchi yetu tangu tupate uhuru ni miaka 51 sasa inaelekea, na bado tunaendelea kung'ang'ana na hili suala la ufisadi. Kwa maoni yangu mie naweza kulaumu uongozi. Uongozi ndio utajitolea kipaumbele kupambana na hii lindi. Manake yale majina ambayo tunapata yanahusika na mambo ya ufisadi ni yale majina ya vigogo serikalini ama wale wandani wao. Unapata kwamba inafika inakuwa ni jambo ngumu mpaka Rais juzi tumeona amerusha kila kitambaa ndani ya ulingo. Wale wanasema kwamba he threw in the towel, kusema kwamba akatuuliza wakati mmoja, mnataka nifanye nini? Ukiona kiongozi wa taifa amefikia mahali hapo, sisi wale wa chini ambao tunamwangalia pale, yeye ndio kichwa ya taifa. Yeye amesema kwamba amejiuzuru kupambana na hii lindi. Sisi wananchi wa kiwango cha chini tutarajie nini? Rais angefika mahali anafuta soksi yake juu, aseme kwamba aanze na yeye, aseme ikiwa hata ni mimi mmoja wa familia yangu, hata kama ni jirani yake, hata kama ni mtoto wake, hata kama ni bibi yake mwenzi wake, akisikia ametajwa, aanze na pale juu. Si ndio tuseme kwamba tumeona mfano mwema ukitoka katika hali ya juu ya uongozi.
Naam, tupate kauli kutoka kwa mwingine, na tafadhali unapozungumza weka mikrofoni karibu na mdomo wako. Tueleze jina lako, simama kidogo. Tueleze jina lako na utueleze unaposikia neno ufisadi linakufanya unahisi vipi? Unalielewa vipi neno hili ufisadi?
Okay, naam, naitwa Michael Kweyu, mwanafunzi chuo kikuu cha Mount Kenya. Kuzingatia mada ya leo ambayo ni ufisadi. Ufisadi tutachukulia kama lile jambo ambalo kuna yale mapendeleo katika kiwango fulani, katika sekta tofauti za kimsingi. Kwa mfano tukileta zile sekta tunazoonyeshwa Kenya kama ule ufisadi serikalini. Unapata serikalini kuna ile sekta ya barabarani, kuna ile sekta ya maofisa kule kwenye bunge, kuna wale macommissions tofauti tofauti. So tukiweka zote pamoja, tuanze kuja turudi sasa tuanze kumlaumu yule mtu mmoja ama kigogo moja, tuseme rais alaumiwe kwa ufisadi. Upande wake anaweza simama kumtetea kwamba asilaumiwe yeye peke yake. Manake pia yeye ana ile commission kama EACC ambayo imechaguliwa iwe ina monitor ile action ya ufisadi Kenya inafanya kazi gani before tumfikie rais. Kuna kile kitengo cha mahakama judiciary inapopata ile kesi ya ufisadi Kenya inafanya nini? Unaona? Kisha mwisho sasa yeye mwenyewe, yeye kama rais anachukulia ujumbe wake ni upi na anachukulia kufanya nini katika hiyo sekta ya ufisadi.
Nipate kauli nyingine kabla sijarudi huku. Yule nyuma yako, tueleze jina lako na unapo, kwa sababu wengi wamesema upande mmoja ni EACC italaumiwa, upande mwingine idara ya mahakama jinsi ambavyo wametaja. Kuna yule anayehisi kwamba kiongozi ndiye anayelaumiwa kwa masuala ya ufisadi, lakini unaposema mtu fulani ni fisadi unamaanisha nini?
Asante sana. Kwanza kwa majina naitwa Hassan kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya. Mimi nikisikia mfisadi kwanza nafikiria kwamba mfisadi ni mtu mtepeli, mlaghai ama mtu anatumia mali ya umma kwa njia isiyo sawa. Nikiingia kwa hiyo mada kwa kina, nimewahi enda kwa ubalozi wa Marekani hapa kutembea tu. Nimeona huku watu wamepiga foleni ili wapigiwe muri kwa pasipoti, lakini utaona ya kwamba Mkenya atakuja kwa aone foleni ndefu, apite huku nyuma, aende kwa huyo mtu anakaa huku awekee pesa kwa nini pasipoti, ndio ili afanyiwe kwa harakati yake kwenda pahali popote anaenda. Sasa mimi nasema kwanza ufisadi inaanza na mwananchi. Kuna mara ingine kwa kisa ingine kimenipata mimi mwenyewe, nilikuwa tu hapa Eastleigh, nilikuwa na mwenzangu mwingine tukipanda bodaboda tukiwa wawili, tumeshikwa na polisi. Sasa tumeshikwa na tukaweka pingu, tukaulizwa mpaka mlipe 12,000 hamtatoka hapa. Usiku yetu ametushika saa 3 usiku mnamo mpaka saa 7 saa usiku, na ujue hiyo siku tulikuwa tuende safari. Sasa tulikuwa tunajiuliza kila time wanatuambia mlipe 12,000, 6,000, 3,000, ikaendelea mpaka imekuja 1,000. Sasa mimi nikaona hapana, mimi ni mwanafunzi, sina hiyo pesa, afadhali nipeleke korokoroni ndio nijitetee huku.
Baadaye wakaniacha wakakosa. Sasa naona mfisadi kwanza inaanza na mwananchi mwenyewe. Kama mwananchi akisema kwa kina aseme sisi hatuwezi lipa mpaka tu, sasa ndio sasa wale wengine wanafuata, kama ni EACC ama president ama mtu yote ile. Asanti.
Naam, shukran sana. Nipate kauli yako kisha nitarudi hapa kwa wageni. Simama utueleze jina lako kamili na wewe iwapo wewe binafsi, kwa sababu amesema ufisadi unaanza na raia. Umewahi itishwa shilingi 50 na ukampatia mtu ili akusaidie kufanya kitu? Au umekamatwa na polisi akakuagiza umpatie shilingi 50 na ukampa? Na wewe unapotoa ile 50 wewe ni fisadi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Protas Ochara kutoka chuo kikuu cha Mount Kenya. Kwanza kabisa mimi mwenyewe siafikiani na mambo na ufisadi ama tuweze kulaumu tuseme tume kama EACC. Sisi kama wananchi tunapaswa tusimame nao kupigana na ufisadi, na sisi wenyewe tunakuwa pale tumedidimia sana, haswa kuwasaidia ni jinsi gani wanafaa kukabiliana na hiyo ufisadi. Mimi mwenyewe kuna wakati nilishikwa tulikuwa tumetoka mahali na Man Ugola, lakini hiyo siku mimi nikaambia polisi najua haki zangu, huwezi sema mimi na randaranda, lakini najua mahali naenda, mimi si randarandi. Polisi akasema pale nitakushika. Ilibidi pale tumebadilishana mangumi na polisi, sio kwa ubaya, lakini nilikuwa najua alikuwa ananilazimisha anishike ili niende nikampatie kitu kidogo, lakini pale nilishikwa nikalala sel. Siku ifuatayo nilitolewa bure. Niliwauliza ni heri tuende kule nijitetee kuliko kuwalipisha pesa yenye amfai. Mnalipwa na kila saa zile sheria zinaundwa Kenya, kila mtu ako na kiwango chake cha kulipwa. So sioni haja ya kukuongeza ingine kinyume na sheria.
Naam.
Sasa mimi kivyangu naona sisi kama wananchi tusimame kidete, tusilaumu mtu yoyote, lakini tujilaumu sisi wenyewe, tupigane na ufisadi. Asante.
Naam, shukran sana. Nitarudi muda usiokuwa mrefu katika bunge, lakini niwahusishe pia wageni wetu. Margaret, tunapozungumza kuhusu ufisadi, unadhani ni kwa nini hadi leo jinamizi hili linatuandama kama taifa? Mbona katika miaka mingapi tangu uhuru, zaidi ya 50 au 53, tunazungumza kuhusu ufisadi?
Nitaka kuongea mambo ya ufisadi. Tuko na miaka 54 kama tunaimba tu nyimbo moja nyimbo moja, mwaka enda mwaka rudi. Maana hii mwaka tukianza na 2013 vile rais aliingia kwa uongozi, alisema anaenda kupigana na ufisadi, na mpaka leo tumeshindwa kuona hata mtu mmoja, hata messenger kwa ofisi yake hatujaona kama wamepelekwa kotini. Naye mwenyewe alisema ofisi yake iko na ufisadi na yeye amewajua. Kama amewajua, kwa nini hatoi hata messenger ama mtu yoyote ama PA yake ama mtu yoyote ambaye ako kwa ofisi yake anaharibu jina yake? Alafu majuzi niliona kama anarusha tu mkono hivi, mnataka nifanye nini jameni? Mnataka nifanye nini jameni? Na saa hizi hata hawalali, wanaenda kutafuta makura. Kama ameshindwa kutem ufisadi kwa hii miaka 5, miaka 4 ni ya 5. Sasa tukimwongeza ingine 5, ataenda kumaliza ama ndio ataenda kuongeza? Mimi naongea hapo tena. Juzi tuliona kuna daraja moja ilianguka huko Budalangi. Hiyo daraja ilianguka tu ajili ya ufisadi, maana pesa ilitumika pale, kuna mtu alipocket pesa nyingi kuliko ile amewacha ya kununua material. Hiyo bado ni ufisadi. Na tuko kwa miaka 54. Kwa mi nasikitika sana kuwa Mkenya. Maana ufisadi ni kama maji yenye tunakunywa kila siku. Tunakunywa tu ufisadi, tunakunywa asubuhi, tunakunywa lunch time, tunakunywa jioni.
Na tunakunywa ufisadi, tunakula ufisadi man, kwa sababu gani? Ni kwa sababu hatuelewi kama Wakenya jukumu letu ni lipi katika kutetea haki zetu, au ni vipi ambavyo kama raia tunaweza kuwa tumechangia pia katika jinamizi hili la ufisadi, kwa sababu amesema tunakula, tunakunywa asubuhi, jioni ni ufisadi.
Ya ajili kila kona ni ufisadi tu. Ukienda OP ufisadi, ukienda ministry kama ya health uliona vile madaktari wanahangaika mpaka leo hawajapewa haki yao. Ni ufisadi tu, mtu alibeba pesa na gunia usiku akaenda naye. Sasa hiyo bado ni ufisadi kubwa sana, na hatujaona hata mtu mmoja tu, hata huyu mwenye alitajwa hatujaona.
Naam, nawe unaona vipi kuhusu hili swala?
Nashukuru sana kwa fursa huu. Kwangu, kwa maoni yangu mimi naona ya kwamba ufisadi umekuwa shida, umekuwa tishio, umekuwa janga kwa nchi hili. Na sio kwa muda tu miaka miwili mitatu, lakini kwa muda mrefu sana.
Na hasa ufisadi ni ukosefu wa maadili mema, na unaanza pale ambapo mtoto hukua. Mtoto akikua pale akose ufisadi, akose umaadili, akose kupewa maadili mema na mzazi, basi unakuwa ndani yake. Akifika pale akuwe kiongozi, unapata kwamba tunakuwa na viongozi ambao ndani yao hawana utu, viongozi ambao ndani yao ni wao wenyewe wanataka wajinufaishe, wao wenyewe wanataka wajiendeleze, na ndo kiini kubwa ya ufisadi nchini mwetu. Na sisi wenyewe pia kama wananchi, mali umeenda unaambiwa fanya hivi hivi ndo hii ifanyike. Imefika wakati ambao hata kazi huwezi pata sababu huna mtu ambaye unamjua pale. Na mimi ningependa sana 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 vijana tukue tunaweza jisimamia. Pale ambapo upo, ukiona lazima utoe hongo ndo upate kitu, mwambie wacha, kwa sababu kuna wakati wako.
Kwa hivyo unaona kwamba
Kila nyani huwa na siku yake, na kuna wakati wako utaupata tu ule kazi.
kwa hivyo unaamini kwamba maadili mabaya katika jamii ndio amefanya kwamba taifa linaandamwa na suala hili la ufisadi?
Hatuna maadili. Hatuna maadili mema.
Hakuna maadili mema. Kwa hivyo ni sisi kama raia ambao tumechangia katika swala hili.
Hatuna. Sisi wenyewe.
Je, unaamini hivyo Hussein? Kwa sababu mradi huu ulilenga kuwafaidi hasa vijana katika jamii, kuwapa nafasi za ajira na kuwasaidia katika kuanzisha biashara na kuendeleza biashara katika jamii. Lakini je, ulifikia kile ambacho kilipangiwa? Mmefaidika kama vijana wa mtaa wa Kibra?
Kwangu naweza sema dada Zubeda, nashukuru kwangu haikukuwa mbaya, nilifaulu nikapata nafasi kujiunga na hii kazi, lakini hapo awali nilikuwa na shida ya kitambulisho. Nilienda kazi Uarabuni mwaka 2, nikija nika misplace ile national ID. Sasa wakati nilirudi kwa chifu hapo, ilikuwa ni tatizo, nilikuwa naambiwa nitoe pesa. Nikajiuliza hii ID ni kitu ya haki, si kitu ya mimi kutoa pesa. Nikajiuliza kutoa pesa itakuwa na maana ama itakuwa ni kunyanyaswa. Lakini nilipata mawaidha 2 3, nikakuja huduma na niliweza kupata. Na nikirudi hapo nyuma, sisi kama mayouth wengi hatuna ID pale nyumbani, na watu hawana njia ambao wanaweza enda wajue wenye watapata hiyo document.
Kwa hivyo huu mpango wa NYS ambao ulianzishwa na serikali umesema ni mpango ambao ulidhamiria kuwafaidi vijana katika jamii ili waweze kujikimu kimaisha. Lakini je, hilo lilitimia? Kwa sababu tunakumbuka kuna ile sakata ambayo iliandama mradi huu. Je, bado shughuli zinaendelea katika mtaa wa Kibra? Tunaona uko na ile shati. Je, ni kwamba bado shughuli zinaendelea katika mtaa wa Kibra?
Dada Zubeda naweza rudia hapo nyuma kidogo. NYS mara ya kwanza ikianzishwa sikuweza kupata nafasi kwa maana sikukuwa Kenya, nilikuwa Uarabuni, Qatar. Lakini kivingine ilisaidia pale nyumbani, kama pale Kibra tulikuwa na shida ya macho, bafu, barabara. Lakini sasa hivi tunashukuru hata moto ikitokea gari, kama jana tumechomekewa hapo eneo ya Silanga, lakini tuliweza kupata gari ya moto iliingia ikazima. Na hiyo yote ni maendeleo ambayo tulipata kutokana na serikali ya hii mradi kazi kwa vijana. Kama hiyo serikali hatungeweza kupata barabara link road ambayo inaingia ndani ya mtongoji wa Kibera, ingekuwa ni pagumu sana.
Na nyinyi binafsi, kwa sababu naona asilimia kubwa hapa nyinyi nyote ni vijana, je, mpango huu wa kutoa fedha kwa vijana kuweza kuwasaidia kujikimu kimaisha, je, umeweza kuwafaidi nyinyi kama vijana? Kuna mmoja alitaka kuzungumza pale nyuma, kisha nitarudi kwako. Ama tuanze nawe hapo. Tueleze jina lako na utueleze kama vijana mnajihisi kwamba mmefaidika katika jamii jinsi ambavyo inastahili. Simama tafadhali.
Sana. Kwa majina naitwa Claire Ongati, natoka Chuo Kikuu cha Mount Kenya. Na okay, swala tunalojadili usiku wa leo, mi kama kijana naweza sema mali nimefika sijafaidika hata kidogo, kwa sababu hata nikiangalia kule mashinani pahali nimetoka, mbunge wangu hata hakuna kenye ametufanyia kama sisi vijana, unaelewa? Kuna hizi mabasari hizo tumekuwa tumepewa kama wanafunzi. Unaelekea pale unahitaji basari ya kuja shuleni, unaambiwa kwa sababu jui mtu pale kwa ofisi huwezi ukasaidika, hakuna hawezi wakakufanyia kitu juu wanaona huwezi, lazima utoe kitu kidogo. Na pia kuna hii pesa walikuwa wanasema pesa kwa vijana, ukitaka kuanzisha biashara ulikuwa kuna hii akiba ulikuwa unapewa na serikali. Sisi kama vijana hatujaiona, hatujui imeenda wapi. Unasikia ilitolewa na serikali kuu, haijafika kwetu huku mashinani. Unaifuatilia, unaambiwa iko. So Mi sioni haitatusaidia.
Kwa hivyo unachangia pia kama mzee, unaona nini ambacho kinastahili kufanywa katika jamii ili kuweza kukabili swala la ufisadi? Kwa sababu wao walisema sisi binafsi kama raia inastahili kuanza na sisi. Wewe binafsi unaona hatua ya kwanza inastahili kuwa wapi?
Asante sana Bi Zubeda. Mimi kwanza majina yangu julikana kwa jina la Abdallah Ali, na sisi ni moja katika bunge la Wazalendo. Nafikiri hili jambo la ufisadi limekuwa ni kama yani donda ndugu ama saratani, na hatua ya kwanza ambayo labda ningetaka pengine ichukuliwe ni kwamba tungetaka kuona yani sheria imechukuliwa kwa atakayepatikana amefanya ufisadi. Kwa mfano leo serikali yetu ingeliangalia mfano mdogo kama vile Rwanda. Ukiangalia kama serikali ya Rwanda, ndugu ya Rais Kagame mwenyewe, yeye mwenyewe binafsi kama rais, ndugu yake toka nitoke alipatikana na ufisadi, akashikwa, akapelekwa mahakamani na akafungwa, naye mwenyewe alikuwa akaenda kumzuru kule gerezani. Kwa hivyo tunaona kwamba tume nyingi sana zimeundwa, lakini hizi tume mpaka sasa tukiangalia hatuoni faida yoyote kuhusu yani upande wa kupambana na ufisadi. Kwa hivyo tungeliomba, yani tunataka tuone yani kitu at least kinafanyika, unaona, angalau ndio wananchi waweze kuvuta hatua kwa sababu ya ufisadi.
Na Margaret, wakati ambapo hatua hazichukuliwi, sisi kama raia tunastahili kufanya nini? Kwa sababu kuna zile asasi ambazo zimebuniwa katika kukabili swala la ufisadi. Kwa mfano, wakati ambapo hatua hazichukuliwi, wewe kama raia jukumu lako ni lipi katika kuona kwamba hatua imechukuliwa dhidi ya mhusika?
Mimi jukumu yangu ni nielimishe raia wenzangu hapo kwa grassroots, tujue haki yetu na tujue vile tutafanya. Maana hata ukifanya maandamano, mimi nimelead maandamano nyingi sana hapa, mpaka hapa town Nairobi, mpaka OP, mpaka parliament, mpaka kwa AG huko chini, na hakuna hatua yote inachukuliwa. Sasa mimi nimeshinda kama Uhuru, karibu nitupe tu mkono, na sijatupa mkono ajili mimi sijafaidika kwa hii nchi yangu toka nijue mimi ni Mkenya, sijafaidika.
Naam, na baadhi wanahisi kwamba ufisadi ndio umeangamiza taifa hili, ndio umeangamiza baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo ilipangiwa kufaidi taifa, hasa vijana, wanawake na kila mmoja kama taifa. Na ndiposa tunazidi kufuatilia mdahalo huu hadi mwendo wa saa 5. Francis Ontomwa yuko katika kaunti ya Mombasa na mengi zaidi.
Asante sana Zubeda kwa nafasi hiyo, na bado tuko katika barabara ya Mombasa hapa Msanifu Kombo, tukizidi kupatia tu tathmini ya mwananchi kuhusiana na swala zima la ufisadi. Je, ufisadi utakuwa swala ambalo litapatiwa uzito katika uchaguzi ambao tunaelekea? Mengi yamesemwa toka mwendo wa saa 12, na sasa nataka kukupatia maoni zaidi ya wananchi hapa kwa sababu ya muda waweze kutupa taswira yao, na niko na bwana hapa ambaye atatuambia jina lake na atuambie ikiwa yeye amekumbana na ufisadi. Tueleze jina lako na achukua kutoka hapo.
Oh, kwa majina naitwa Hassan Spencer. Mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Kwa majina naitwa Hassan Spencer, mimi ni mkazi wa hapa Mombasa.
Umekumbana na ufisadi?
Mimi nimekuwa na hali katika judiciary ambaye ilipelekea mimi kukosa imani yangu ndani ya judiciary yetu ya Kenya, kwa sababu nilikuwa na kesi ya road accident na nikafaili kesi kupitia lawyer wangu ambaye alikuja akashirikiana na wale majaji pamoja na makarani, wakaunda faili zaidi ya mbili, na walipopata ridhaa ni miaka 5 down the line mpaka sasa sijalipwa chochote.
Kwa sababu ya muda nitachukua maoni ya mwenzako. Huyu amezungumzia ufisadi ndani ya mahakama. Bwana, tueleze jina lako na je, ufisadi ni swala ambalo utalizingatia tukielekea katika uchaguzi?
Naam, kwa majina naitwa Adam, mimi ni uraia civic educator Nyali constituency. Swala la ufisadi katika nchi ya Kenya litakuwa ni lenye kuzingatiwa, lakini naona kwamba litakuwa linapewa mlango wa nyuma kwa sababu katika nchi ya Kenya hatujakuwa na kitu kinaitwa political goodwill. Katiba ambayo tuliipasisha hii ya 2010 ni katiba nzuri, lakini kufikia sasa hatujapata utekelezaji. Sehemu ya pili ni kwamba ufisadi tulionao katika nchi ya Kenya ni ule ambao tunaweza tukaita ni compounded sort of corruption.
Kwamba mtu mmoja anaweza akaenda akachukua mali ya umma, ni milioni 1, ni milioni 500, kisha akachukua milioni 1 akaja akagaia wananchi shilingi 20 20, na wale wananchi wakawa wanamuunga mkono zaidi. Kwa hivyo leo katika nchi ya Kenya, katika wengi ambao wanasimama uongozi ni watu ambao wana kashfa mbalimbali, lakini utaona kwamba mwananchi wa Kenya anashabikia zaidi huyo mwenye kuiba pesa za umma kulikoni yule ambaye amesimama na hana kashfa yote. Kwa hivyo utaona kwamba itakuwa ni shida kubwa katika kuondosha, kwa sababu hatuja kuwa na political goodwill katika nchi ya Kenya.
Asante, muda unatupa kisogo. Kwa kifupi tu tueleze maoni yako, nani wa kulaumiwa kwa ufisadi Kenya?
Wakulaumiwa kwa ajili ya ufisadi tunasema ni kwamba rais wa taifa la Kenya ama ofisi ya urais. Rais ana jukumu kuangalia kwamba ufisadi haumo, na yeye mwenyewe amekiri ufisadi iko katika ofisini mwake. Wale ambao wanafanya ufisadi anawajua, anawatambua, na la kushangaza ni kwamba hawachukuliwi hatua na wao tena wanapewa nafasi kutafuta nafasi za kazi kwa wananchi tena waregeshwe.
Asante sana, asante sana. Sauti za mwananchi hapa kutoka Mombasa. Muda tu ndio unatupa kisogo, tungeweza kuwapatia wengi fursa hapa waweze kuelezea mawili matatu kuhusiana na hilo. Yvonne, that is the voice from Mombasa here, and I now want to hand things back to you to continue with the program.
Thanks very much, Francis Ontomwa from the streets of Mombasa. And if you think the conversation there is hot, it's hot in here, and we haven't even began yet. We have a great panel lined up for you to speak about this issue of corruption and whether it is an election issue or in fact should be one. We've got just less than 30 days to ballot day. Is this an issue that will